Bwana, ukipiga hesabu kwa haraka haraka, leo hiki ni kidagaa. Hiki bwana ni kidagaa. Yaani usiangalie pale msimamo ulipo. Ila leo hiki bwana ni kidagaa. Unaamini leo mnyama akidondosha alama dhidi ya Mbeya City, shughuli ya ubingwa itakuwa imeishia hapa?
Kwa sababu sisi tunapanga na Mungu anapanga. Ikitokea hivyo na ubingwa sio sare, sio ubingwa, sio kupoteza hata sare.
Vyovyote, yani akipoteza alama, iwe kwa kudraw au kwa kufungwa moja kwa moja, kupoteza mchezo.
Kupoteza alama ndio itampa Yanga uhakika kuchukua ubingwa. Ila kwa tukishinda mbio bado Simba wanayo ya kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kama tukitoa sare au tukifungwa, safari itakuwa imeishia hapo. Itakwenda. Ila tukishinda bado mfukuzano uko pale pale. Ni ile kusubiriana ujikwae. Ikiwezekana hata mtu msukume adondoke ili mtu achukue ubingwa, ndio itakachotokea.
Siku chache zinazofuata mnyama na mechi ya FA nusu finali, Anacheza na nani?
Coast.
Na Coastal Union. Sioni rotation. Maana swali langu kwamba leo tutegemee rotation kama jana Azam. Leo rotation hamna.
Unajua hizi mechi,
Mechi ya Coast pale mnyama shashinda.
Kwa sababu ukiangalia
Au unasemaje?
nikwambia hizi mechi mimi nimetoka leo nyumbani. Ujue kweli watu wako serious. Sisi huku tunaona kama mzaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Mtei pale Magomeni, ana ng'ombe wanne.
Wanne.
Kaweka bondi leo kwamba Simba akisuluhu hawa ng'ombe chukueni. Yaani akishinda leo Simba chukueni, Simba anasuluhu. Alafu kuna mtu mmoja kaeka mbuzi.
Mbuzi.
Huyu mbuzi kaeka huyu, yeye kaeka ng'ombe wake wanne.
Sasa hiyo uganga bwana.
Yaani kasema Simba leo anasuluhu. Yaani sijui kajiamini nini yule Mtei. Kasema Simba leo anasuluhu.
Ala suluhu.
Yaani unajua vitu hivi viko kweli na mimi leo yani nimetoka kabisa na shangwe naamini leo Simba pia anatoa sare. Naamini kabisa.
Mbona unatetemeka?
Naamini.
Mimi anavyosema kwamba Simba anatoa, sasa maoni ya mtu unaweza kukata.
Ya umenyongea. Sasa kila nikikutazama naona umenyongea.
Ngoja, nilikuwa namsikiliza. Maoni ya mtu huwezi kufanyaje? Huwezi kumkatalia.
Kumkatalia.
Mimi ninachojua Simba leo anashinda tena, inawezekana ikatoka hat-trick leo.
Hat-trick.
Kama iliyotokea jana.
Inatoka kwa nani? Kwa nani?
Kwa nani?
Huyo huyo mfungaji wa siku zote.
Alafu sasa Chama anaumwa.
Libasse. Libasse kwani injini ya Simba nani?
Hata mechi iliyopita amesema anaumwa aliingia.
Zile sindano zilikuwa nyingi kwa Chama.
Zilikuwa nyingi.
Yule hata kama vipi lazima acheze safari hii.
Chama anaumwa. Mimi huyo mzee huyo Mtei kuweka ya ng'ombe wanne, mimi nikaamini kweli ana shida.
Oh.
Simba leo anasuluhu.
Yeye hajajua kwamba uchawi unashindikana. Yeye akili yake sana.
Hakuna, mimi nikaamini leo kwa sababu kanaambia Yanga, kanaambia je Simba leo anasuluhu.
Na amekwambia bingwa ni nani?
Na huyo Mtei afanyagi huyo Mtei akikwambia kaleka ng'ombe wanne.
Anakuambia ng'ombe wangapi? Ng'ombe wanne.
Ng'ombe wanne.
Nikamwambia wewe Mtei, hao ng'ombe wanne si wataliwa.
Una ushindi huo uchawi.
Anaambia yule jamaa aweke ng'ombe, aweke mbuzi mmoja. Kaeka ng'ombe wanne kwa mbuzi mmoja. Mtei kaweka ng'ombe wanne, huyo jamaa mwingine anaitwa Salum Zona kaweka mbuzi huyu mmoja Magomeni.
Hao ni mashabiki wa timu gani kwanza?
Huyo Mtei ana timu. Umeona? Sikiza kwambie, huyo Mtei, huyo Salum Zona Tom Ninja, huyo Salumu yeye Simba.
Hapo hapana.
Huyo Mtei
Hiyo
Au ni mtaalamu.
ana timu.
huyo Yanga.
Wewe au ni mtaalamu kujitolea.
Ni mali mtu, ni mali.
Huyo Yanga.
Kaweka ng'ombe wanne.
Hilo mimi nimekataa.
Hamna, sio Yanga.
Hilo nimekataa. Huyo hapana.
Ni mali mtu.
Sitaki hata kusikia.
Yaani wewe mimi mchungaji kutoka hapa twende, nakwambia twende Magomeni.
Yaani Yanga aombee mema kwa Simba.
Hata siku moja.
Hiyo hata siku moja.
Nakwambiaje?
Huyo ni shabiki wa Yanga.
Mpaka toa ng'ombe zake wanne.
Hao ng'ombe watakapochinjwa nakuja na kilo 10 na kuleteni hapa.
Hiyo mtakuwa mmeamua tu.
Kasema Simba wewe ukiona Simba ameshinda, ujue dai nyama zako kama sio kilo 10 15 unaletewa hapa.
Kuchinja tu. Bwana huyu mwiteni.
Simba akishinda leo.
Ngoja huyu mwiteni kesho.
Simba akishinda leo tutapata nyama nyingi sana.
Ngoja kesho huyu mwiteni. Hizo nyama hizo sema kesho aje nazo hapa.
Tunaomba hii receipt.
Isiti baki nayo hiyo.
Simba leo akishinda mnakula nyama kilo 15 kwa sababu nitaenda kumwambia watu wanataka
Ngoja na leo wewe unasemeje?
leo Simba ashindi, umeona nimebarua kama shehe nimebarua ba. Simba leo ashindi. Simba leo anatoa sare. Mimi nakwambia kwanza anacheza saa 8, jua kali, watoto wa shule.
Saa 8.
Unajua zamani kulikuwa kuna maua ya saa 4 na maua ya saa 8.
Ya saa 4. Ya saa 8.
Yaani ikifika saa 8 anachanuaga hivi mekundu.
Ya chama.
Umeona sasa leo ndo Simba anafanya hivyo. Leo Simba anasuluhu kila hali na mali, Simba anasuluhu.
Huyu kesho mapema aje hapa.
Kama Simba leo akishinda, basi refari anaweza kafungiwa mwaka mzima kwa sababu atakuwa amefanya makosa ya kibinadamu.
Asikatae.
Mbona sababu nyingi?
Sasa nyingi tukubaliane. Mechi ya kesho unasemeje?
Tunataka msimamo wenu ambao ninyi mmekubaliana.
Mechi ya kesho wewe.
Ninyi naamini ni mashabiki wa Yanga, hamna mambo sijui cha Imamu amefanyaje sijui nini, hana timu.
Wewe sasa wewe.
Mimi leo Simba anasuluhu.
Huyu atoka ni Yanga. Anasuluhu. Na kwa mujibu wa mwenzio huko
Huyu mwiteni kesho huyu.
Kwa huyo Mtei.
mtaani huyo. Huyo nani huyo?
Kama ndio maana akasema ilikuwa na shangwe.
Mtei yeye kaweka ng'ombe wanne kwamba Simba anasuluhu.
Ng'ombe wanne. Amemwekea mtu wa Simba.
Wa Simba ni kwa Salum Zona au Salum Zona.
Salum Zona. Kaambiwa huyo Salum Zona mmoja.
Kwamba Salum Zona kaeka mbuzi huyu mmoja kwamba Simba anashinda. Yeye kaeka ng'ombe wanne.
Wanne.
Kwamba ukishinda chukua.
Na mimi ndo shahidi, nimewaswaga hadi kwake.
Sasa mimi sasa
Mimi shahidi wako pale Magomeni.
Ng'ombe wale waliokomaa vindama vile.
Ng'ombe mapembe haya wanne.
Sika vindama.
Kaweka mtei ng'ombe wanne.
hata vyo vindama, sisi kasema hivyo.
Ndama.
Huyu kesho aje athibitishe kauli yake.
Ndama. Ndama.
Aje na nyama, muona kesho aje nazo nyama.
Nyama.
Sasa anashinda Simba anashinda sasa.
Simba si anafungwa? Si anafungwa, wewe hizo nyama uje nazo.
Ndio.
Sawa.
Simba akifungwa mimi siji na nyama.
Unakuja na nini sasa?
Simba akishinda ndo nakuja na nyama.
Akishinda. Simba akishinda?
Akuja na nyama.
Nakuja na nyama hapa.
Akifungwa?
Akifungwa siji nazo sasa sumeliwa.
Hawezi kuja nazo. Sasa ameshinda.
Sasa wewe unasemaje kuhusu mechi ya kesho?
Anafunga leo. Si leo Simba. Simba anacheza leo saa 8. Kuhusu mechi ya kesho si kushinda Yanga.
Hii ya leo, hiyo unasemaje ya leo?
Ana suluhu Simba.
Anasema
Simba leo ana suluhu.
Sawa. Of course ni mambo ya kishabiki, of course hii Kipenga Xtra ni show ya mashabiki. Hamis Silva hapo umemsikia hapo, maarufu kwa jina la Official Mume. Yeye anakuambia kabisa huko mtaani watu wamewekeana ng'ombe.
ng'ombe na mbuzi eti mmoja.
Ng'ombe wanne.
Kuna huyo bwana Shehe, yeye hana timu.
Hapana timu huyo mtu.
Yeye hayupo Simba, hayupo Yanga, hayupo Kosa, hayupo wapi. Yeye kasema tu kwamba utabiri wake leo mnyama anadondosha alama.
Ndio.
Na akamwambia huyo mtu wa Simba kwamba bwana Salum Zona, bwana
Salum Zona. Zona.
Ndio jina anamtaja.
mkishinda mnyama chukueni bwana mnyama ng'ombe huyu.
Ng'ombe wanne au mkishinda Simba leo chukueni ng'ombe wanne.
Wapo wanne.
Na yule Salum Zona akasemaje? Simba leo akidondosha alama chukua mbuzi mmoja.
Mbuzi huyu hapa.
Kwa hiyo jamaa huyo Mtei kaeka ng'ombe wanne, huyo Salum kaeka mbuzi huyu mmoja.
Huyo mbuzi.
Ndio maana mimi nakwambiaje, Simba leo sasa akishinda Simba, ina maana mimi ndo nitadai mimi nyama,
Nyama.
Ndio.
ndo nitaleta nyama kwa sababu huyo jamaa si atachinja ng'ombe, tutaleta.
Ng'ombe.
Ila Simba akifungwa sileti kitu.
Akifungwa.
Najua hiyo Simba leo anadondosha alama.
Sawa bwana mwenzetu huyo, of course Zona tu ameoa kwanza.
Huyo Zona kaoa.
Kama
Ni mtu mzima.
hajamalizia mahari ng'ombe washaonekana tayari, washapatikana.
Ng'ombe.
Amesema mimi nitachinja watu mtaani wote mtakula.
Sawa,
Lakini mimi sehemu bwana
Bwana ukiona Simba kafungwa tumike kesho anabeba nyama na yeye.
Mreno mimi nachanganyikiwa hapo juu.
nipe kumbe ushachanganyikiwa.
Aniambie, mimi sijaelewa. Kwamba hizo ng'ombe nne,
Kweli.
Simba akishinda anapewa.
Kweli umedata.
Ndio sio hivyo? Simba akifungwa
Jamaa sasa anachukua mbuzi wake mmoja.
sasa nyama mbuzi atuletewi.
Atuletee kwa sababu kachukua mbuzi mmoja. Ila huyo Salum Zona akasemaje? Simba akishinda si nitakuwa na ng'ombe wanne.
Hebu mguse mapigo ya moyo tuone.
Anadunda kama saa, anadunda.
Shapagawa. Utabiri wako?
Utabiri leo Simba wanaweza kupata hat-trick.
Hata
Simba leo ndio tunaenda leo tunaenda
anapigwa mnyama.
Anapigwa leo.
kushinda.
Anashinda.
Hat-trick. Na leo inachotokea kwamba ni indicator za Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Ubingwa.
Simba leo ana suluhu.
Bwana jamani.
Simba ana suluhu hapa leo.
Afu kesho Yanga mnashinda.
Afu kesho Yanga anashinda. Kawaida hiyo.
Msajili wa utabiri wako, msimamo ni ule ule.
Kawaida.
Tangu jana nishamaliza mechi. Au mtaka nirudie? Messi anaondoka na alama leo.
Anaondoka na alama leo. Either zote au moja.
Au tatu au moja.
Tunarejea dakika chache zinazofuata hapa, dakika za nyongeza ndizo ambazo zitahusika.